Mbele mtazamaji, na ni kwamba uchaguzi wowote ule nchini umekuwa kigezo muhimu cha demokrasia ambayo mara nyingi sana huwa inahusishwa na uchaguzi mkuu ambao unaleta matarajio makubwa tele na yaliyo na ushindani mkubwa. Chuo Kikuu cha Baraton kwenye uchaguzi wa viongozi wa shule kimeonyesha mfano wa jinsi uchaguzi katika ngazi yoyote ile unaweza kuendeshwa kwa uwazi, haki na uadilifu. Ripota wetu Ashley Atieno ameiandaa taarifa ifuatayo ambayo ilitiwa sauti na Victor Ngaruiya.
Katika chuo kikuu cha Baraton, kaunti ya Nandi, kinyang'anyiro cha uchaguzi wa nafasi mbalimbali za uongozi zikiongozwa na urais kimenoga, kimewavutia wagombea kadha wa kadha, kila akiwa na matumaini tele kuhusu mchakato mzima.
We agree that there is Wi-Fi, but there's no that strong Wi-Fi in our lecture halls. Lastly, if re-elected, we are going to also focus on representing comrades.
To create a government that is open, accountable, and fair.
Mchakato wa uchaguzi ni mkali. Jumla ya wagombea 45 wanaowakilisha idara mbalimbali wamepewa jukumu la kuchagua viongozi. Kabla ya kupiga kura, wagombea wanapitia kibarua kigumu kubainisha kuwa wanatosha mboga.
Three.
Baada ya kura kupigwa, baraza la uchaguzi linaanza kazi ya kuzihesabu kwa uwazi. Matokeo yanapotangazwa, hatimaye chuo hulipuka kwa shangwe. Mgombea aliyeshinda hupewa hongera zake.
We had the uncertainty of what that would be, but we appreciate the outcome, that despite the pressure, we emerged the winners.
Chaguzi zilizopita hazijakosa changamoto zake. Baraton imeendelea kufanya kazi kushughulikia masuala haya. Wagombea waliokiuka kanuni za uchaguzi waliondolewa.
We were able to view these elections step for step and seeing everything that went down in that place at the community center, if I'm not mistaken, and everything was just well done.
Kwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Afrika Mashariki Baraton, chaguzi hizi ni sherehe za demokrasia na pengine hili linakuwa somo katika asasi zinazosimamia uchaguzi kuwajibika, hususan kinyang'anyiro kinapokuwa kikali.